Na kila ambaye atakuwa tume imembaini kuhusika aidha kwa njia yoyote ile, iwe kwa kuzembea, iwe kwa kushindwa kutekeleza majukumu yake, iwe kwa kupokea rushwa, iwe kwa mazingira ambayo hayaeleweki, basi tutachukua hatua kali kabisa. Ikiwa kahusika dereva, ikiwa kahusika mmiliki wa basi, ikiwa wamehusika wasimamizi wa sheria, ikiwa amehusika mamlaka yote ile, tutachukua hatua hizo, ama tutapendekeza kwa mamlaka ya uteuzi kwa mamlaka yake ili aweze kuchukuliwa hatua na kuhakikisha kwamba inaendelea inakuwa fundisho kwa wengine. Kwa hiyo niliona hilo nilizungumze kama ni hatua ambazo sasa tunakusudia kuendeleza kuzifanya kuhakikisha kwamba tunaendelea kupunguza zaidi na zaidi ya kiwango hiki ambacho tumekifafanua hapa.
Labda ni kwa mikoa gani ama kwa mkoa gani ambao unaongeza kwa ajali kutokana na ripoti ya tume?
Mikoa ya kipolisi ya Kinondoni na Ilala ndio ambayo
Na ni ajali za namna gani ambazo zinahusisha magari, pikipiki ama ajali gani?
unajua ajali kimsingi zimepungua, lakini kuna ajali ambazo zinakuwa ni ajali kubwa ambazo zinachukua hisia kubwa kwa jamii. Hizi ajali mara nyingi zinatokea katika zinasababishwa na mabasi yanayokwenda mikoani, lakini kwa maana ya ajali za kawaida hizi nyingi zinatokeza katika mikoa hiyo ambayo nimetaja. Lakini kwa sababu ajali hizi kubwa zinachukua hisia kubwa kwa jamii na vyombo vya habari zinaweza kuwa zinaficha zile ajali ndogo ndogo ambazo zinatokea baadhi ya maeneo. Lakini tunapozungumzia kwamba upungufu wa ajali, tunazikusanya ajali zote na vifo vyote vinavyosababishwa na ajali za aina yoyote, iwe ya pikipiki, iwe ya magari madogo, iwe ya malori, iwe ya mabasi na kadhalika.